Walimu wa kwaya wanaongoza viumbe hawa, wanasema mazoezi tutakutana juma fulani saa fulani. Hawa viumbe wanafika huo muda, anafika kwa kuchelewa, alafu kwa malingo. Ukimuuliza mbona umechelewa, nakwambia kwani mimi nakulaga kwaya, tusizinguane hapa, hata mshukuru kwamba nimekuja. Alafu hawa ndio waimbaji wako na wewe ndio mwalimu, hawa ndio viumbe. Unawaambia baraza la wazee tuonane kikao tutafanya saa fulani, mwingine ndo anakuja, ndo mnakaribia mwishoni, na ananyosha kidole anasema ile ajenda mmefikia wapi? Mnaambia ile tumejadili, tumefanya conclusion. Sasa no, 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 repeat again, sikuwepo. Na inabidi muwe wapole, ni kiumbe huyu. Unaiona tabu hiyo? Waimbaji wanasema Jumapili tutavaa uniform hii, tutavaa nguo hii. Mtu mwingine anakuja na suti yake tu, anakuja na gauni lake tu, anakuja tu na sketi yake tu. Mnamuuliza hivi zile nguo sasa? Haya mambo ya kukaa kama uniform wanafunzi hii nayo sio. Yaani huyu ndio kiumbe ambaye mnapaswa kuimba naye mwaka mzima. Yaani kuishi na kiumbe naitwa mwanadamu kunahitaji tekniki. Kwa ndio maana watu wengi wananiulizaga maswali, hata pale redio wamenihoji, kwa nini mahubiri yako mengi yanahusu familia? Kwa nini unafundisha sana kuhusu familia? Nawaambia huwezi kuwa na kanisa lenye nguvu kama halitokani na familia zilizo na amani. Kwenye familia kukiharibika, utaabudisha watu walioharibika, utaimba na watu walioharibika, utafanya kazi na watu kanisani walioharibika. Kwa sababu ibada ya kweli inaanzia nyumbani. Ukristo wa kweli. Lakini siku hizi tuna mapretender ambao wakiwa kanisani unamuona huyu bonge la mtu wa kiroho, mpaka unapomsalimia unasema Bwana Yesu asifiwe, anakuambia ya amen, Mungu wa Elia yuko pamoja nami. Misamiati mikubwa mikubwa, wakati kule ndani spiritually yani amekufa. Unajua kuna watu mpaka shetani akimuona kanisani anaabudu, analembwa na macho kama anakufa kesho. Yaani shetani anajiuliza hivi huyu hey. Unajua kuna watu wanaweza kuroga na mahubiri yako mchungaji. Ukiwaangalia namna hii walivyo na sura, wanavyoshandarize, wanavyonena kwa lugha, unasema hapa kuna haja ya kuhubiri, tuabudu tu tuondoke. Kumbe uko na mapretender, watu ambao wana sura mbili, ya kanisani na kwenye familia. Kwa unajikuta kule kwenye familia kumekufa, hata ibada hazipo, maombi hayapo, vitu vya kiroho havifanyiki, wanakutana navyo hapa kanisani. Akiwa hapa ndo anatuchakazia sakafu yetu katika jina Yesu, na mkanyaga shetani. Mbona kwenye sebule yako hakanyagwi? Na kukanyaga shetani na kuvunja vunja shetani. Sasa hey, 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 hey. Usinivunje vunje, utanikuta nyumbani. Ngoja nikwache, endelea kuvunja vunja humo kanisani, utanikuta nyumbani. Kule sivunjwi vunjwi, kule siguswi, kule sikemewi. Yaani akiwa kanisani ni bonge la mtu wa kiroho, lakini kule nyumbani mtu wa ajabu. Hivi umewahi kuona uchaguzi unafanyika kanisani? Mnamchagua mtu kwa mzee wa kanisa, familia yake hawana mbavu, familia yake wanacheka, wanasema nani? Yaani baba mke wake anasema mume wangu mzee wa kanisa, anasema ila kanisa halina watu kwa kweli. Yaani wameshindwa kutafuta mtu wakamweka huyu. Yaani fulani ni fulani. Hujawahi kuona mtu mwimbaji anaimba hapa mbele, anaimba watu wa nyumbani mwake wanasema wangemjua dada, wangemjua kaka, wangemjua huyu anayepiga vyombo, wangejua maisha yake, wangefukuza hapo mbele. Yaani wa nyumbani mwake hawamwamini hata.
Kwa sababu ibada kule nyumbani kumekufa. Ndio maana nimerudi na mafundisho ya kuwarudisha watu familia. Kurudisha Ukristo uanzie nyumbani. Ukristo usio wa kupretend. Ukristo uwe wa kutoka nyumbani mpaka kanisani. Ili tunapokusanyika hapa kanisani uwe ni mkusanyiko wa ibada zilizotoka nyumbani, alafu wakaja hapa watu walio hai, watu ambao hata shetani anaisoma namba kutoka nyumbani mpaka kanisani. Amen. Sisi kule nyumbani, mtanisamehe, mimi nimeruhusiwa kusema maneno magumu. Ukichukia itakuwa ni matatizo ya kichwa chako tu. Kwa sababu unajua hata hospital kuna madaktari wameruhusiwa kufanya operation. Sio kila dokta. Huyu anaruhusiwa kuchinja mtu. Dokta wa operation ndiye karuhusiwa. Kama kwenye tumbo kuna tatizo, kisu kinatengenezwa. Anakuchinja bila shida na hashitakiwi. Mwangalie jirani yako, mwambie ukichoma wewe mtu kisu hujaruhusiwa. Yeye akikufanyia operation atapasua tumbo lako, gawanya utumbo na kila kitu, na ameruhusiwa. Atakushona tena, ukipona jina la Bwana libarikiwe. Ukiresti ni pisi, hashitakiwi. Hakuna mahali panasema ulichinja mtu ameshindwa kurudi unafungwa. Hapana, anafuta tu na kutoa groups na kusema oh, okay, surgery haijakwenda. Hakuna anayeitwa muita mahakamani kwa sababu karuhusiwa. Na mimi nimeruhusiwa kufanya operation za kiroho. Nimeruhusiwa kusema maneno magumu na sitaki kushitakiwa na kibali cha kufanya operation. Kwa hiyo kama mchungaji ameniita hapa doctor, ukiandikiwa upasuaji, kisu kitatembea wiki hii. Kisu kitatembea. Lazima tutoe uvimbe wa kiroho ulio ndani, tutoe uvimbe ulio ndani yako, tutoe mateso. Sasa sisi kule nyumbani tunaruga hivi. Nyie huku Kenya wale watu wanaozuka makaburini halafu wanatembea, mnawaita manini? Ghost. Sisi kule tunaita msukule, tunaita mzimu. Yaani ni roho la marehemu limevaa nani, linatembea hivi. Ukiliona unaweza kuliwao, yani kulikumbatia. Unaweza ukalikimbilia, hey, nikusalimie. Ukiliona unatimua mbio, kwa sababu limetokea wapi? Makaburini. Sasa niulize swali, I'm sorry pastor. Niulize swali. Kama ibada nyumbani kwako zimekufa, yani mambo ya kiroho nyumbani kwako yamekufa, hivi wewe unayetokea huko tukuite nani? Ask your neighbor, tukuite nani? Kwa hiyo kwa lugha rahisi anapaswa kuitwa. Kwa hiyo ukitafuta majasiri ni watu walio kanisani. Kwa sababu hawa magosti hatuyakimbii, tunasalimiana nao, tunaimba nao, tunafanya kazi nao kanisani. Lakini spiritually hawa ni nani? Kwa sababu wanatoka mahali kumefanyaje? Kumekufa. Muulize jirani yako, nimekaa na ghost au uko na nini? Sasa mbaya zaidi sio tu kusali naye. Wengine mpaka unafika una date na ghost. Unafunga ndoa na ghost. Unaimba kwaya na ghost. Unafanya mpaka vikao vya kanisa na ma ghost. Kwa hiyo ndio mahawa vitu vya kiroho hawawezi kuwa watu ambao wanavisapoti. Mnasema tufunge kanisa zima, magosti hayafungi.
Mnasema tuwe na maombi siku fulani, magosti hayaji. Mnasema tufanye hiki, hafanyi. Usimshangae mchungaji mpaka injili itakapomfufua, mpaka injili itakapomfanya awe hai, atoke kuwa ghost awe mtu aliye hai, anayetembea, aliye na uhai wa kiroho. Ndio maana tumeandaa semina kama hizi. Hizi zikuraise wewe ambaye ulikuwa umekufa, zikufufue uwe mtu aliye hai kutoka kwenye familia. Tumeabudu na magosti ya tosha.